Basi ni sawa wanangu, tuwekane sawa kwenye hili. Kama uko vizuri pia unakumbuka gossip, kama gossip tulikusogezea clip ya video ambayo ilikuwa inamuonyesha Tiffah akipelekwa sehemu kwa ajili ya matibabu ya kiakili zaidi. Kama ambavyo unafahamu kulikuwa na tatizo ambalo nadhani alikutana nalo kuhusiana na mambo ya kiakili na nini, stress zikawa nyingi, na sehemu ambazo mara nyingi huwa wanapelekwa hata hapa Tanzania huwa tunaona mtu ambaye amekuwa addicted maybe na madawa ya kulevya huwa wanapelekwa sehemu kama hizi, na kwa Tanzania pia utakuta wanapelekwa soba na nini. Lakini kwa SA pia, kwa sababu ni nchi ambayo imeendelea sana, kuna sehemu za kumpeleka mtu ama mwanao ukiona kama kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wake, yani wewe na yeye mnakuwa mnaishi sehemu tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho pia ulikuwa ukifahamu ni kwamba sikukusanua tu kwamba Zari mwenyewe pia alikuwa na sehemu ambayo amekaa peke yake, au ukiachana na Tiffah, lakini pia na Nillan ambaye yani ni familia karibu nzima ilikuwa imechukua sehemu, wameenda kwa tabibu zaidi, watu wa saikolojia kwa ajili ya kukaa pale kama siku mbili tatu kuwekana sawa kiakili. Kuna vitu nadhani vilikuwa haviko sawa na ukufahamu, so ndio maana leo gossip ipo hapa kukuelewesha nini kilikuwa kinaendelea. Shout out nyingi sana kwako Zufa Kibwana. Bwana, nakubali kile ambacho unafanya kupitia Chama la Wana Gossip Unlock, bila kusahau Hussein Chichi sehemu yote ambapo upo mwanangu, shout out nyingi sana kwako, bila kusahau Judith Melvin, moja kati ya wanangu ambao mmekuwa mnadropisha sana comment zenu hapo chini. Make sure pia ili nikupe shout out zangu nyingi sehemu yote ambapo unatokea unaandika na unadropisha pia comment yako hapo chini, halafu mimi nitapita na wewe time yangu ambavyo itakuwa inaruhusu, nitahakikisha pia nafanya hivyo, bila kumsahau mwanangu Nick the African Kid sehemu yote ambapo upo. Natamani pia uwe unaniambia unatizama gossip kutokea sehemu gani na mkoa gani, hiyo pia inanifanya mimi na feel good na enjoy pia. So kama unakumbuka vizuri na naamini ulikuwa karibu na Chama la Wana Gossip Unlock, utakuwa unakumbuka kwamba nilikusogezea kipindi ama kuna clip ya video ambayo ilikuwa inamuonyesha Tiffah akipelekwa sehemu akiwa na mabegi yake, na nilijisikia vibaya kuona zile comments za raia ama pia watu ambao mmekuwa mnaitizama Gossip Unlock, the way ambavyo mliumizwa na ile situation ambayo Tiffah alikuwa nayo akipelekwa sehemu kwa ajili ya kutulizwa ama kutuliza akili sehemu ya soba. So inakuwa kama ni soba kumlazi, japokuwa hatukumensheniwa hapa, hatukuwekewa wazi kwamba ni sehemu ambayo inajulikana kama sehemu gani au vipi bwana, lakini sehemu ambayo alipelekwa ni kwa ajili ya matibabu ya kisaikolojia zaidi. Na Zari mwenyewe aliongea pia kwa huzuni kupitia video clip ambayo aliposti, na akasema kwamba stress zimemzidi, so wameamua kumpeleka pale. Nafikiri kuna mambo ya baba na nini hapo ndani alikuwa ameingiliana. So moja pia kati ya kitu ambacho ulikuwa ukijua ni kwamba Zari pia alichukua press ambayo alikuwepo pia na yeye. Hizi sehemu unakuwa unaishi unakaa peke yako, unakuwa hauna TV, hauna kitu chochote, no radio. Zaidi zaidi ni wewe na mtu wako wa saikolojia na ushauri wa hapa na pale unakuwa unaufanyia kazi na vitu vingine. So unakaa siku mbili tatu zeni unarudi nyumbani. Kwa hiyo watu wengi tuelewe hivi, lakini tayari Tiffah amesharudishwa nyumbani, Zari pia amerudi nyumbani na maisha yanaendelea. Kwa wale ambao mlikuwa na wasiwasi kubwa kwenye hili, naomba tuwekane sawa na tuelewe nini kilikuwa kinaendelea. Shout out nyingi kwako, bila kusahau Doris Mtungi sehemu yoyote ambapo unatokea, na kubali kile ambacho nakifanya. Dante Mwas nakubali pia mchango wako, bila kusahau Zufa Kibwana, moja kati ya watu ambao nakubali sana michango yenu kupitia Chama la Wana GOSSIP. Kwenye kipazo wananiita M, wananiita XAMBA, yani Samba. Hizo ndo spelling zangu za kwenda nazo town. So naamini pia kupitia Chama la Wana Gossip Unlocked tutakuwa kidogo tumepeana mwanga nini kilikuwa kinaendelea, kwa sababu maswali yalikuwa mengi sana. So natamani kuona comments zako muhimu pia. Mwish Tiffah aendelee na maisha yake fresh na mitikasi nyingine zikae poa, kwa sababu kwa umri wake kukutana na michongo za stress inakuwa sio kitu kizuri. So tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu mambo mengine yaweze kukaa poa sana. Kama kuna tatizo ambazo ziko under carpet pia, unajua Tiffah ni moja kati ya mabinti ambao tunawa appreciate na tunakubali na tunawategemea pia kwenye kizazi kinachokuja. So make sure pia unamuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kurecover na maisha yaweze kuendelea. Hakikisha pia una subscribe, lakini pia una turn on notification kengele hapo down. Hiyo ni kwa ajili ya wewe sasa kuwa wa kwanza kabisa kuenjoy na ya mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni.
Gossip kama Gossip Unlocked, yani JWSIP. Tomorrow is another beautiful day wanangu. Shout out, never give up wherever you are.